Jaji Manyota. Karibu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu sana. Usalama upo?
Umeshaambiwa ni Magomeni. Sasa Masa kaishakwambia kuna kituo pale Magomeni kinaitwa Usalama.
Usalama,
Nikipinga nitakuwa sina adabu. Sawa, karibu sana.
Hivi swali lako lilikuwa ni nini?
hasara
Hasara.
Natamani kupata hasara za kwanza.
Kwanza.
Tuanze kwenye hasara. Tusiende kwenye faida. Tuanze na hasara za hawa hamahama. Umetoka Chadema umeenda CCM, umetoka CCM sasa hivi umerudi Chadema. Hasara kwa maana ya inawezekana ukaona hasara katika CCM, ukaona hasara katika Chadema, ukaona hasara kwa siasa za wale wahusika wenyewe. Karibu sana.
Ya mwenyekiti, kwanza lazima tujue, tutoe haki ya msingi kwanza ya kikatiba.
Ya kikatiba. Unataka kusemaje mzee wangu lakini mbona hivyo?
Unaijua eh? Hiyo haki ya kikatiba tunaitoa. Sawa? Lakini tutampa mtu. Tutampa mtu. Na yenyewe imesema kila mtu, kila raia anayo haki ya kikatiba kabisa ya kuchagua chama na kufuata chama cha chochote anachotaka. Haijasema tunaipa nchi haki ya kuhama. Anapewa mtu. Sasa tukianzia hapo, maana yake ni kwamba hiyo haki ya kikatiba
Inampa mwanya.
anayo huyo Msigwa, ni haki yake, na anayo SELASINI, ni haki yake. Lakini je, Chadema ni haki ya Msigwa au Chadema ni haki ya SELASINI? Ukipata jibu hapo kwamba si haki, lazima ujiulize ni haki ya nani? Utasema ni haki Chadema ni haki ya wananchi, ni haki ya raia ambao hawakupewa nafasi huku kama nchi kwenye katiba wahamehame kwa sababu wameruhusiwa. Sasa nini ninachotaka kusema mwenyekiti? Hii haki ya kikatiba ambayo mtu anayo lazima ilingane na matakwa ya chama na matakwa ya wananchi. Je, wananchi wanayo tamaa au wanayo hamu ya kuona wanasiasa wanahamahama? Wanayo hiyo hamu? Je, hivi vyama vya siasa hivi vina hamu hiyo ya kuona wanachama wao wanakuwa wanahamahama? Wanayo hiyo hamu? Yaani hicho chama kinayo hiyo hamu? Utachukulia hata tu mwenyekiti kwenye hizi timu zenu hizi kubwa. Yaani je, mchezaji fulani pendwa kabisa kwenye ile, yaani ile klabu inaweza kuwa na hamu ahame ahamie huku upinzani
Nini Yanga? Yanga kwenda Simba.
kwenda Simba au Simba kwenda Yanga.
au Simba kwenda Yanga.
Klabu bora kwenda sasa hivi si Yanga au?
Nani?
Au tuachane nayo?
Hamu wanayo? Yaani ile hamu wanayo. Sasa unakuta pale huwa kunakuwa na shida kwamba yawezekana wasiwe na hamu, lakini kwa sababu imewalazimu inatokeaga jambo moja kwamba yule mtu apewe talaka tatu au apewe moja ya rejea, mnaita talaka rejea.
Mbona unasema mnaita? Kwa nini usiseme tunaita?
Sasa asikia.
Mambo mimi siyataki.
Kwa hiyo mwenyekiti, inawezekana ukawa umetoka kwa talaka rejea, na ukipewa talaka rejea manake una mema yanayofumbatwa, yanashikiliwa mema.
Yeye anajitoa.
Hivi kufumbatwa ni kukumbatiwa?
Yanashikwa pale kwamba katika maisha yenu huyo mtu anayekupa talaka rejea ana mema yako ambayo anahisi pengine hasira zikiisha anaweza yale yakamchochea kurejea, kwamba umeondoka kwa heri tu, huna sharia yoyote. Lakini utakapokuwa umeleta uadui atakupa tatu, kwa sababu anakuwa ameshapiga mstari mwekundu kwamba huyu kwenye maisha yangu si sehemu yangu tena, aende zake. Sasa mwenyekiti, nije kwenye chama, nije kwenye vyama, nije kwenye hasara ya kuhamahama.
Ndio.
Je, hii kuhamahama ina faida kwa wanaohama na ina faida kwa wale ambao wanawapokea wanaohama au wanaowatoa wahamaji? Nataka kusema siasa maana yake ni itikadi. Siasa
Itikadi ni nini?
kwa maana ya ni kama huwezo, ni kama imani.
Okay. Kwa hiyo itikadi ni kama imani.
Sijui, ni kama ni imani, ni itikadi ya kiimani kabisa.
Unasema itikadi za dini, si ndio? Ukisha kuwa na itikadi, maana yake una imani ndani yake. Sasa unajaribu kujiuliza kwamba hii imani hii lazima yule mwanasiasa awe wa level yoyote, ni lazima awe nayo. Kwanza yeye mwenyewe, lakini kwa wale ambao wanaomfuata. Ukipoteza imani hakuna chama, master. Yaani ile imani ile ikikuondoka pale, chama hakipo. Ukichukua chama chochote kikubwa, uwachukua wale viongozi wao, imani na chama chao ikiondoka, manake kile chama automatic kimekufa. Kwa hiyo lazima wale viongozi wawe na imani na chama chao kweli kabisa, kwamba sisi tuna imani na chama cha Chadema. Sasa na Chadema na yenyewe inapaswa iwe na imani na hao watu ambao wao wapo kwenye chama chao. Lakini kwa sababu wale viongozi wa vyama pamoja na imani zao ndani ya chama kupaswa kuwa thabiti, lazima wananchi na wenyewe wawe na imani na hicho chama. Sasa kama nimesema viongozi wakipoteza imani chama kinakufa, naweza nikasema pia kwamba wananchi wakipoteza imani na hicho chama kimekufa. Sasa ni vipi kwamba mtu hajiungi Chadema kwa sababu ya jina? Anajiunga Chadema kwa sababu ya imani, na imani ni matarajio ya mema. Manake ni vigumu tu kusherekea kusema naamini nitakufa. Ni kweli, lakini inahuzunisha. Yaani imani sio na furaha. Labda kama utakuwa nayo hiyo na yenyewe ipo, kwa sababu anasema ukimuuliza mtu anasema unajua mimi naamini kama nitakufa, lakini ukimcheki usoni unaona ana huzuni.
Ndio.
Imani ya kushabikia, wewe unafikiri tunashabikia kufa? Tuna imani tutakufa, lakini hatushabiki kufa.
Kufa.
Lakini vyama vya siasa tunaviamini na tunavishabikia. Kwa nini? Ndani ya imani kuna mema, kwamba yale mema ambayo tunayatarajia ndio yanayotupa imani, kwamba tukiwa mahali fulani, tukiwa chama fulani, imani yetu inajengwa kwamba kitatusaidia hicho chama sisi kuwa watu wa tofauti, kupata maendeleo, kupata kazi, kupata nyumba. Yaani yale mema ndiyo maana tuna support. Ndiyo maana watu wanatoka kwenye maandamano. Ndiyo maana watu wanaunga mkono. Kwa nini hawaungi mkono jina la chama au rangi za chama? Wanaunga mkono imani yao iliyojengwa kwenye matarajio yao, kwenye faida zao. Sasa ukimchukua mtu anayehama, mtu kama Msigwa, mtu kama Selasini, watu ambao mmewaleta kwenye kava, swali
Kava la kipindi au kava la siasa?
hii la kipindi,
La kipindi
Ah, sawa.
unawauliza awali walipokuwa Chadema walikuwa na imani na Chadema? Na kama walikuwa nayo imani na Chadema, kwa nini walihama? Manake tunaweza tukasema okay, imani yao ndani ya Chadema iliingia doa, ikafa,
ilikwazwa.
ilikwazwa, ikafa. Sawa, wakawa wameamua kuondoka, wanakwenda kwenye imani nyingine. Walivyokwenda kwenye imani nyingine, wakiwa tayari wameshafanya hesabu kwamba hapa sasa kama sio Chadema manake ni CCM. Bwana Msigwa akasema niende
CCM.
CCM, na huyu akapiga hesabu akasema mimi niende NCCR. Sasa tukubaliane kwanza, kutoka kwao kule manake kwamba hesabu zao hazikuwa sawa. Yaani tukubaliane hapo kwanza na wao, ili waone, ili tuelewane kwenye hiki kitu ninachokusema imani. Ukiwa na kosa katika kuchagua, manake ni kweli kabisa yawezekana CCM ina hayo makosa ambayo imeyafanya. Je, hayakuwepo kabla ya Msigwa kwenda? Na kama yalikuwepo, ilikuwaje akaamini kwamba hicho ni chama? Ndiyo maana yule mwenzie Ambaye hesabu zake pengine naweza nikasema zilikuwa sawa mpaka kwa sasa ni yule aliyesema mimi namlaumu sio kwa kutoka kwenye chama, anamlaumu kwenda CCM.
CCM.
Kwa nini? Alikuwa yeye hesabu zake ameshaiona CCM si chama sahihi kwake, si ndio? Kwa hiyo Msigwa kama aliiona CCM ni sahihi kwake, manake hesabu kakosa, kwa sababu katoka.
Kwao walijumlisha baada ya ku
Failure tayari, yaani huyo ni failure. Maana tusitumie lugha za kusema tu kakosa, failure.
Amefeli.
Sijui umeelewa. Sasa kuwa na kiongozi failure, sijui kama watu watakuwa wananielewa, mwandike tu. Maana wakati mwingine lazima tuelezane, lazima tufundishane, watu hawa tuwajue, ili na sisi tusije tukafeli pamoja na wao. Manake tunaweza tukawa na watu ndani ya vyama, watu ambao wamefeli katika fikra, alafu tukaendelea kuwashabikia pengine kwa sababu ya mahaba, sijui ya ulevi gani, hatujui.
Wewe ndo na maaba na nani hao?
Kwa hiyo Msigwa failure. Yaani huyo kama ni darasa la 7 ni standard 7 failure. Kwa sababu kule alikokwenda kakwama, aliyoyakuta, yani aliyoyatarajia sio.
Kapwaya.
Wasaishaji wamekuja wamemwambia umekosa, kafeli. 30. Katoka Chadema akaona sehemu ya kwenda, akaangalia CCM akaona hapana, akaangalia Kafu akaona sio kweli, akaangalia sijui Sau kwa jamaa yangu pale Majaliwa akaona sio kweli, yule mfupi. Yani kila mahali akapiga hesabu akaona hana namna, aende NCCR Mageuzi, chama chake cha zamani.
Chama chake cha zamani.
Akasema pale nikifika atakuwa 30, yule Walombo kweli, mbunge Walombo nitakuwepo. Kaua chama,
Sema kimeumana.
chama kakiua. Manake kafika pale, badala ya kupeleka hiyo neema, yani mgeni njoo mwenyeji apone, matokeo yake mgeni njoo wenyeji wafe. NCCR ikafa. Leo ndo inaanza kufufuka, sijui ni kama vile inachimbuliwa mchanga sasa.
Hivi mwenyekiti yupo?
Mwenyekiti mwingine yule tayari, ile mahakama sio utekelezaji hakuna.
Si yule aliyopewa na mahakama?
Ofisini ataingiaje pale? Na pana mabouncer. Kwa hiyo 30 kaenda pale, kawa mwema kweli kwenye chama, kapambana kweli kweli. Huyu mwizi huyu. Nani mwizi? Mbatia. Wewe 30, Mbatia mwizi kweli. Mwizi. Ili jizi linaua chama chetu. Mbatia huyo wakamfurusha, wakakaa wao kena 30 pale. Na mwenyekiti mmefanya naye mahojiano chungu mbovu hapa, mfia chama kweli kweli. Chama chake cha NCCR Mageuzi.
30 yo?
Huyo huyo sijui 70. Sasa kama hivyo ndivyo leo anapoacha kile chama, baada kwanza kamtoa mtu pale, kasababisha mgogoro mkubwa ndani ya chama, aliyekuwa mwenyekiti amemng'oa. Baada ya kumng'oa tayari anaondoka tena, anarudi kule alikokuwa amekuacha, ambako hakuamini kabla. Ukienda kwenye hesabu ukisaisha standard 7 failure. Sasa bora wengefeli wao na familia zao. Lakini mwanasiasa unayeaminika ukifeli unawafelisha na wanao kuigizia. Ushagaona mtoto mwenye akili darasani, wale wapiga chabo wale. Kwa hiyo wakati mwingine hawa kina Mbati, hawa kina nani hawa kina 30 na huyo Msigwa, yawezekana ni ndo vichwa kwenye vyama, si ndio?
Msigwa.
Vichwa kwenye siasa. Sasa sisi watu wengine tunaegelezea kwao. Akiandika 6 unaangalia hivi ni 6 au 9 ile. Yaani unapata muda kweli kuigiza, unaandika 9. Kumbe jamaa akapiga hesabu vibaya, mnakosa wote.
Kama bado mwanao anachezea simu yako, nimekuletea hii KC66, KC67 pamoja na H37. Hizi tablet ni tablet ambazo zina uwezo wa kukaa na chaji kwa muda mrefu. Pia unaweza kuweka line pamoja na kuconnect internet, ambazo ndani utakuta kuna Netflix, YouTube, Instagram pamoja na Play Store.
Hizi tablet pia ni tablet ambazo zina kioo kigumu ambacho sio rahisi kuvunjika, na pia zina betri ambazo zina uwezo wa kutunza chaji kwa muda mrefu. Mtoto wako akishika hii simu yako iko salama. Tablet aina ya A37 unaipata kwa 60,000 tu, na tablet aina ya K66 unapata kwa bei ya 165,000. Unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari 0759591123 au kupitia mitandao yetu ya kijamii @tabletzetu_tz. Tunapatikana Sinza Mori, Dar es Salaam. Kucheza huku akijifunza sio kupoteza muda.